Bana, clip ambayo umeiona hapo awali imezua tafsiri tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Ni clip ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akimnyima mkono aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paulmakonda, kitu ambacho watu wengi wameweza kukijadili na kukizungumzia sana katika mitandao ya kijamii. Na mimi nikaona si vibaya nikakusogezea hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Bwana Paulmakonda kujiunga upande wa pili ili kuhakikisha kwamba anaopata ubunge wa Kigamboni. Bana, kikubwa ni shukrani sana kwa kwamba umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio tunayokusogezea ndani ya G Media TZ. Kila siku umekuwa mtu wa kwanza kuhabarishwa, kusogezewa taarifa kali kama hizi ambazo tumekusogezea siku ya leo kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paulmakonda. Of course, hili swala la mkuu wa mkoa limetukaa sana, ndio maana mara kadhaa huenda ukanisikia nikimtangaza kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini swala hilo lilishapita na kwa sasa ni raia wa kawaida kama sisi ambao tunakusogezea taarifa hizi ndani ya G Media TZ, licha ya kwamba bado yuko katika mchakato masuala ya ubunge katika jimbo la Kigamboni. Bana, kwa sasa inaonekana ya kwamba kumekuwa na sitofahamu kati yake na chama chake cha Mapinduzi. Kitu cha kwanza ambacho kinazua taharuki ni namna ambavyo alichukua fomu ya kugombea ubunge Kigamboni kipindi ambacho bado akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye wanamkonsida kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa, kitu ambacho pia kilizua tafsiri tofauti tofauti kwa watu wengi. Wengi wakawa na hoja kwamba kwa nini jamaa amefanya hivyo kuchukua fomu kipindi ambacho bado ni kiongozi wa serikali. Lakini baadaye tuliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja kumuondoa katika nafasi yake na kumweka mtu mwingine ambaye of course alimtangaza ndugu Abubakar kwa sasa ndiye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo siku ya juzi pia katika kuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa naye pia alikuwepo na alipewa heshima zake kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kitu ambacho watu wengi wanahoji ni kwamba Paulmakonda kwa sasa imeonekana yuko kimya sana, lakini taarifa za chini chini zinasema ya kwamba jamaa yuko mbioni kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, chama cha Zitto Kabwe. Bana, hizo ni taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, na lengo la kujiunga katika chama hicho ni kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake za kuwa mbunge katika moja ya majimbo katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi kama tunavyoona amesha dedicate nguvu nyingi sana kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na ndugu Faustin Ndugulile ambaye katika awamu ya kwanza ya kura za maoni wajumbe waliweza kumshindisha mbele ya Paulmakonda ambaye alishika nafasi ya pili. Sasa kitu ambacho watu wengi wanakisubiria ni katika ngazi ya wilaya pamoja na mkoa, bila kusahau kamati kuu ya taifa ikiongozwa na John Pombe Magufuli na wajumbe 24 kuona ya kwamba watampa nafasi ama la. Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba asipopewa nafasi, inasemekana ya kwamba anataka kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kwa sasa kimemsimamisha Bernard Membe kama mmoja ya wagombea urais bara, lakini vile vile Maalim Seif akigombea urais pande za Zanzibar. Chama kile kimekuwa tayari kuwapokea baadhi ya watu, ndio maana wanahisi labda Paulmakonda anaweza kajiunga na chama hicho, hasa katika clip ambayo umeiona hapo awali, clip ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavuka bila kumpa mkono na Paulmakonda ilionekana kabisa ya kwamba amesimama kwa ajili ya kusubiria mkono kutoka kwa rais, lakini wengi wao hawajui kwamba clip imerekodiwa lini. Ni clip ambayo inasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, ila inasemekana ni siku za karibuni tu katika moja ya mikutano ya Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio alifanya tukio hilo ambalo limezua tafsiri tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na watu kulijadili kwa namna ambavyo linaonekana. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hilo. Wengi wao pia wanatafsiri kama swala la kujiunga na ACT Wazalendo itakuwa ni uchu wa madaraka. Watu wamekuwa wakijiunga katika vyama ili kupata nafasi. Kumbuka kwamba Edward Lowassa mwaka 2015 pia alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini baada ya kuikosa nafasi ya urais aliyokuwa anaitaka aliamua kurejea katika chama chake cha Mapinduzi, chama ambacho alikitumikia katika kipindi cha nyuma, na kipindi hiki tunaona mtoto wake ameweza kuchukua fomu katika jimbo la Monduli, jimbo lilikuwa linaongozwa na Edward Lowassa, na ameipata nafasi ya kura za maoni, ameshinda katika sehemu ya kwanza. Sasa anasubiria ngazi ya wilaya pamoja na mkoa ili kuona kwamba Frederick Lowassa anaweza kuwa mbunge, na hii ndio ambayo inakuja kuwa tafsiri kwa Paulmakonda ambaye kwa sasa inasemekana pia anataka kuhamia chama cha ACT Wazalendo, chama cha Zitto Kabwe. Lakini pia kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza ni kwamba wawili hawa ni kama hawana maelewano mazuri. Sasa itakuwaje Paulmakonda kwenda kumuomba Zitto Kabwe kwamba ajiunge na chama chake? Kwani kumbukwe kipindi akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alishawahi kujibizana na Zitto Kabwe mara kadhaa, hasa katika swala ambalo aliwasi wabunge wote wa upinzani kurudi bungeni kipindi ambacho alitoroka baada ya kauli ya Freeman Aikaeli Mbowe. Zitto Kabwe alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao alizungumza na kusema yeye hawezi kuamrishwa na Makonda kwenda sehemu yote, kwani ni kiongozi mdogo tu wa mkoa, hawezi kumpelekesha kuweza kurudi bungeni, na hicho ndicho kitu ambacho pia watu wengi wanajiuliza. Lakini si hilo tu, pia yapo masuala mengi ambayo Paulmakonda alitoa kama amri ambayo alipingwa sana na Zitto Kabwe pamoja na viongozi wengine wa upinzani. Ndio maana watu wengi wanasema bado atakuwa na wakati mgumu wa kuamua katika ama kuhamia katika vyama vya kisiasa ambavyo vinamzunguka ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ACT Wazalendo, labda ahamie NCCR Mageuzi kwa James Mbatia ambaye hatujaona wakiingia katika mgogoro wote, ama amie katika chama cha CUF ambacho kinaongozwa na Lipumba. Bana, ni katika kudiscuss tu masuala ambayo yanahusiana na Paul Makonda, masuala ya kisiasa kuhusiana na safari yake ya ubunge. Na siku ya leo nilikusogezea of course kwa taarifa yako ambayo ina trend sana na kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala lake la kutupa karata kuhamia katika chama cha ACT Wazalendo cha Zitto Kabwe. Sijui nini maoni yako kuhusiana na hilo. Mimi nachokomba usahau kunipa maoni yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe kisha unafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special ambaye kila siku na kusogezea taarifa na kusogezea habari kama hizi ambazo ulikuwa huzijui ama.